Mpango mkakati huu wa tatu wa taifa wa huduma za macho, yani wa 2018 2022. Mpango huu unalenga kupunguza ulemavu wa kutokuona pamoja na upungufu wa kuona unaoepukika kulingana na mkakati wa kidunia wa kutokomeza ulemavu huu duniani kote. Kulingana na ongezeko la magonjwa yanayoambukiza duniani ikiwemo kisukari, yasiyoambukiza duniani ikiwemo kisukari, kadhalika Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoathirika. Asilimia kubwa ya madhara ya kisukari kwenye mwili wa binadamu hutokea kwenye jicho. Mwongozo umeandaliwa ili kufahamisha watendaji katika ngazi zote kuzingatia maelekezo ya kuwafahamisha wagonjwa madhara yote ya kisukari kwenye viungo vya mwili ikiwemo macho, kuandaa mazingira wezeshi ya kupima, kubaini, kutoa rufaa ama kutibu mgonjwa mwenye madhara ya kisukari kwenye macho kwa njia inayokubalika kimataifa. Mwongozo wa huduma za macho kwa watoto wenye saratani ya macho. Mwongozo huu umeandaliwa kama sehemu ya kuboresha huduma kwa watoto ili kuwezesha kubaini mapema, kuwafikisha kwenye vituo vinavyotoa tiba mapema, kadhalika maelekezo kwa watumishi wa afya kwa ngazi zote kuhusu hatua wanazopaswa kuzifanya ili kuhakikisha watoto wanapata tiba sawasawa na viwango vinavyokubalika kimataifa. Chama cha madaktari bingwa wa macho, chama cha wataalamu wa optometria na wataalamu wengine wa afya ya macho nchini watakuwa wakitoa elimu ya jinsi ya kujikinga na ulemavu wa kutokuona na huduma za macho kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 11 Oktoba 2018. Aidha, elimu pia itatolewa kupitia vyombo mbalimbali vya kuhabarisha. Niungane na mkuu wa mkoa kutoa wito wa dhati kwa wananchi wa Dodoma na wilaya jirani na kwa Watanzania wote kutumia fursa ya maadhimisho haya kujitokeza na kupima afya ya macho yetu. Mikoa ambayo inaongoza kwa hili tatizo la macho, kwanza tunaanza na mkoa hapa tulipo, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Shinyanga. Kama mnavyofahamu kule kwa ndugu zangu kuna macho mekundu na kuna mauaji ya vikongwe, lakini tatizo ni macho. Mikoa hii inaongoza ikifuatiwa pia na Singida. Ni kwa sababu huduma hizi za macho kwa kweli bado ziko chini sana ukilinganisha na mikoa ya kanda ya kaskazini. Kule wenzetu tatizo hili la macho kwao sasa hivi kidogo wameanza kupata ushindi kulingana na taasisi zipo nyingi. Sasa kama Dodoma hapa hatuna taasisi nyingi zinazojishughulisha na mambo ya macho. Vile vile Shinyanga hatuna taasisi nyingi. Singida na kwenyewe ndio hatuna taasisi nyingi. Na cha pili pia uelewa wa wananchi kuhusu matatizo ya macho bado uko chini. Hilo sasa ni kwa nchi nzima. Na kwa sababu tunatumia macho yote mawili kuangalia mbele, sio rahisi sana mtu kushtuka mpaka aende kwenye vipimo. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa wananchi kwamba ni vizuri sasa tukaanza kujicheki afya ya macho mapema ili kuepuka upofu ambao unaweza ukaepukika.